Juu ukazibe, upo chuchu. Unataka naolewa, hutaki naolewa. Alfajili upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki.
Ah,
Kuishi visiwani baba kuna utamu wake.
mashallah.
Marashi ya Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu.
Ah,
Siku nitafika Pemba ni siku za safari.
ah, ah.
Siku nitafika Pemba ni siku za safari.
Ai.
Unitembeze sehemu zote hadi mwisho.
Allah.
Unitembeze sehemu zote hadi mwisho.
Ah, ah.
Kuishi visiwani baba kuna utamu wake.
Ah.
Marashi ya Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu.
Mtoto wajua kuimba weye.
Umeona?
Ah, hatari.
Kamugisha, tuache masiara yote tunayoyafanya siku zote, ila leo mimi nina jambo langu nataka kuongea na wewe.
Naam. Hey, kulikoni?
Ah, ndio unaenda kunikalia hatua hivyo.
Kawaida.
Unaniogopa?
Wapi bwana, kuogope wapi? Ehe.
Tuachane na hayo.
Mm.
Kamugisha,
Naam.
tangu tumeanza uhusiano mimi na wewe tuna mwaka sasa, kweli si kweli?
Kweli.
Hmm?
Kweli.
Kwa hiyo kama madhaifu yangu unayajua, eh? Yaani hakuna kitu chochote usichokijua. Unajua mwaka ni mkubwa, mwaka ni umri wa binadamu.
Nalijua. Mimi nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo ongea chochote na kusikiliza.
Kamugisha, mimi nataka unioe.
Unamaanisha ndoa?
Mbona umestuka sana? Nimekukwaza nini?
Hujanikwaza mpenzi wangu. Lakini kitu ambacho umekizungumza, umezungumza kitu kikubwa sana.
Ah?
Umezungumza jambo ambalo nilikuwa sitegemei kama unaweza ukaliongea wewe. Kwa sababu hili jambo mimi mwenyewe nilikuwa nalifikiria hivyo hivyo. Ila sasa mama, niliogopa kukuambia. Nikajiuliza huyu mtu atanifikiriaje. Lakini kama umelizungumza mwenyewe, mimi niko tayari.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kamugisha, sina kitu chochote ninachokihitaji kwako.
Mm.
Sitaki labda sijui ununulie gari, sijui mjumba mkubwa, sijui niwe mama wa kifahari wa kujidai. Ah! Yaani mimi zawadi yangu ni ndoa tu. Sitaki mali yako hata senti 10.
Safi sana.
Na wewe kwa dini yako unaruhusiwa kuoa hata wanawake wanne. Umeona? Sasa mimi nilivyokaa nikatafakari, nikafikiria, nikaona kwa nini nisiiwahi hii nafasi ya pili?
Na mimi kweli nataka nikuoe ili uwe mke wa pili. Kwa hiyo nakuoa.
Unanioa.
Na kitu kingine naomba nikuhakikishie. Unajua kuna kabila fulani hivi huwa wanawekaga maneno yao hawajui, yani kubembeleza mwanamke ni nzuri, au sio? Lakini kuna maneno fulani ambayo wanazungumza kama ni jambo la msisitizo. Umeelewa? Sasa nasema vipi?
Hey.
Ninakuoa.
Alafu sipendi kuniita bibi.
We fundi bwana.
Taki muone.
Acha mambo yako.
Sitaki kuniita bibi.
Yaani hivi vitu kuna muda na vimisi, yani ndo unaona, yani hivi ndo vinavyozidisha upendo maradufu.
Umeona eh? Ah.
Tunaoana.
Haya ni mahaba ya dhati, umeona eh?
Hatari.
Umeona eh?
Mm.
Eh, hivi kweli unanioa?
Yaani hilo limeisha.
Hmm?
Limeisha hilo. Asante.
Yaani nina furaha.
Eh? Mm.
Sikutegemea kama utanikubalia mpenzi wangu. Sikutegemea.
Unaona kama ndoto lakini ndo kweli tayari shakuwa.
Mwanangu anifakiria naambia naolewa.
Ah ah.
Kamugisha.
Naam.
Kweli.
Kweli I love you too.
I love you. Ah we, mimi sio mzungu.
Mm.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Angu tamu.
Ninkwenda.
Kamugisha we. Siku nikifika Pemba ni siku za safari.
Mashallah.
Unitembeze sehemu Zote hadi mwisho. Kuishi visiwani baba kuna utamu wake. Marashi ya Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu.
Una matatizo gani?
Niko sawa tu mke wangu.
Kamugisha, mimi si mke wako? Ninakujua wewe zaidi ya miaka 5 nilioishi na wewe. Ninakujua ukiwa unacheka, ukiwa una huzuni, ukiwa una furaha, na ninaujua uso wako vizuri sana. Hebu niambie una matatizo gani?
Mke wangu, mimi nimekwambia sina matatizo. Na kama unavyojua siku hazilingani. Si unanielewa? Kwa hiyo nafikiria maisha yetu tunayapeleka peleka vipi yani. Kwa hiyo niko sawa, usijali mke wangu bana.
Hebu angalia hadi uso wako unajieleza kwamba unachokiongea hakimaanishi na uso wako. Yaani unachokisema na uso wako ni vitu viwili tofauti. Uso wako unaonyesha una matatizo. Hebu niambie, mimi si mke wako? Unanificha nini? Hebu niambie una matatizo gani?
Mke wangu. Sawa mke wangu. Kwanza mke wangu, mimi nakupenda sana. Najua unalijua hilo. Lakini pia dini yangu kama unavyojua inaniruhusu kuoa mke mmoja, wawili, watatu hadi wanne.
Hiyo inajulikana. Nini maana yako?
Mke wangu, mimi nataka niongeze mke wa pili. Na nimefanya hivyo.
Stop it Kamugisha. Kamugisha! Hivi una dola ngapi? Una mamilioni mangapi humu ndani umejaza ambayo anakufanya mpaka wewe ushawishike kwa mke wa pili? Au mimi ni nini sina Kamugisha ambacho kinakufanya mpaka wewe ukatafute mke mwingine uoe? Kamugisha, mimi nimekunyima nini wewe? Nini umetaka kwangu mimi sina Kamugisha mpaka unataka kuongeza mke wa pili wewe?
Mke wangu, mimi nadhani wewe umekuja mwenyewe hapa. Sijakuita. Na unavyokuwa unanifokea, kumbuka mimi ni mumeo ujue. Tusiwape faida majirani. Ushasoma vizuri eh?
Kamugisha! Yaani hilo kitu wewe umekuja kuomba ushauri kwangu? Hakiwezekani.
Mke wangu, naomba nikwambie kitu. Kuna wanaume wengi ambao wanafanya hivyo, wanaongeza mke wa pili tayari akishaoa ndo anakuja kumpa taarifa mke wake. Kwa hiyo nimefanya hivi kuomba ruksa kwako. Sio kufokeana, naomba tuheshimiane katika hilo.
Sasa nikwambie kitu Kamugisha. Nasema hicho kitu hakipo. Tena ukitoka kabisa kwenye akili yako. Hakuna kuoa mke wa pili, hakuna kuongeza mke.
Hakuna kuongeza mke, au sio?
Ndio.
Sasa nasema vipi? Umenitibua sasa. Naongeza mke wa pili.
Haiwezekani.
Naongeza mke wa pili.
Haiwezekani.
Kuna wanawake wanajisahau. Tumemaliza miaka mingapi huko? Kelele za mtoto hamna. Alafu kitu ambacho ukijui, unajua yule bibi ananipa nini mimi?
Mwanangu Pendo, una shida gani? Mbona unalia hivyo eh?
Baba, Kamugisha anataka kuoa mke wa pili na mimi siko tayari kuweka mke mwenzangu. Baba, naomba unisaidie baba.
Sasa mwanangu, jambo hili ndio linakuuliza namna hii kweli eh? Jambo hili si geni kiasi hicho unachofikiria wewe kuwa mwanamume anataka kuongeza mke wa pili, unakuwa katika unalia namna hii eh? Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu, siwezi kutenganisha kitu ambacho kimehalalishwa katika sheria. Kamugisha dini yake pamoja na wewe dini yenu inamruhusu Kamugisha kuoa mke mwingine, wawili, watatu, sheria inamruhusu. Sasa mimi siwezi tena nikasema nikamzuia nipindishe sheria. Na jambo hili mwanangu si jambo geni, ni jambo liko miaka na miaka. Swala la kuolewa wawili na mwanamume mmoja au watatu si jambo geni, ni jambo liko miaka na miaka. Vitabu vingi vimeeleza jambo hili, ni jambo la kisheria mwanangu. Mwanaume anapotaka kuongeza, sheria inamruhusu kutokana na dini yake. Sasa jambo hili linakuuliza, unataka mimi nifanye kila linalowezekana kupisha hili kweli?
Lakini baba, mimi nampenda, mimi siko tayari kushare na mtu mwingine baba. Wewe ndo kimbilio langu baba, nakuomba ongea na Kamugisha umzuie asioe baba. Nampenda sana Kamugisha baba. Baba, mimi najua haki. Baba, mimi niweke zamu kweli na mke mwenzangu. Napanga siku leo Kamugisha na la kwangu. Kesho na yeye kuona mwanamke wake. Mimi sipendi Kamugisha, mimi sitaki baba, naomba unisaidie baba, nakuomba. Baba nisaidie.
Hebu nisikilize mwanangu, sijui nikwambie kitu ambacho kipo, sijajua ni kitu gani kinakuwa kinasababisha wanawake hata wale wacha Mungu kabisa, jambo hili la ukewezi linawashinda, wanashinda uvumilivu wa sheria ya Mungu. Jambo hili liko kisheria. Sasa unaposema mimi nilitengue nifanye kila namna Kamugisha sioe, hapana.
Baba, mimi siko tayari kuolewa mke mwenzangu baba. Naomba unisaidie kuongea na Kamugisha baba. Ulizuia ili baba, wewe si unanipenda baba, please baba nisaidie baba, nakuomba.
Kaa mwanangu, kaa.
Baba, mimi nitakufa baba.
Lakini mwanangu Pendo, kiukweli ninavyojua linaumiza wanawake wengi, lakini jambo la kisheria, jambo inabidi litekelezeke. Lakini tu ni kwa labda tu ngoja nione nijue tu nitafanya kitu gani. Sijui itakuwaje, lakini ngoja tuone itakavyokuwa.
Shemeji, mimi nimeona nikimbilie kwanza wito wako. Manake si unajua mida hii hapa ndio gari za viazi zinaingia. Na simu yako imenitisha. Hey, hey. Niambie shemeji yangu.
Ase, kwanza pole sana shemeji yangu. Sababu umekuja umeshtuka, pengine unahisi kuna mgonjwa, pengine kuna tatizo lolote. Lakini kwa hiki kinachoendelea hapa ndani ni zaidi ya hicho unachokifikiria. Shemeji, kama unavyojua maisha yangu mimi na mume wangu Kamugisha. Yaani toka tumeoana hatukuwahi kufanya chochote kile cha maana kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nao. Hatuna kiwanja, nyumba yenyewe tunakaa nyumba ya kupanga kama hivyo. Kuna muda tunaamka hata pesa ya kula hatuna. Licha ya hivyo mtu anaweza akashikwa hata na malaria kati yetu sisi wawili. Hakuna hata akiba ya kumpeleka hospitali. Lakini cha ajabu juu ya hili, mwenzangu anataka kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili? Yaani shemeji sijakuelewa. Mke wa pili kwa maana, hebu fafanua vizuri. Hapo fafanua vizuri hapo.
Mimi kuna muda najiuliza shemeji yangu, sijui ni kwamba mimi sivutii, sijui ni kwamba mimi sio mrembo, sijui nimekosa nini ambacho kinanifanya sijatimia kuwa mwanamke mpaka Kamugisha anataka kwenda kuongeza mwanamke mwingine wa pili. Najiuliza maswali ambayo sipati hata majibu kwenye akili yangu shemeji yangu.
Shemeji, sikia nikwambie kitu kimoja. Na katika mazungumzo yako na mawazo usije ukaongea mambo mengi kiasi kwamba sasa ukaanza kukufuru. Maana yake unapofikia naona unajitoa kasoro kwamba sijui sijatimia nini, simpi, acha hivyo vitu. Ili sasa limeshakuwa tatizo. Hilo jambo hebu niachie mimi. Nitatafuta muda wa kukutana naye Kamugisha, nizungumze naye vizuri na nitamsia achane kabisa na hayo mawazo kwa sababu yanakwenda kuporomosha ndoa yenu na hayana tija kwa sasa. Shemeji, tuliza moyo wako. Niachie mimi na nakuhakikishia kwamba nitalipambania hili na Kamugisha hatooa.
Yaani nakushukuru sana shemeji yangu. Yaani ufanye hivyo kwa sababu ndoa yangu iko hatarini shemeji yangu.
Usijali kabisa shemeji.
Ehe, nakusikiliza bro.
Bwana mdogo, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja. Hapa alishakuja mke wako na tukazungumza baadhi ya mambo, nikaona bwana mdogo lazima nikuite tuzungumze ili tuliweke sawa. Mimi taarifa niliyoipata ni kwamba we unataka kuongeza mke wa pili.
Aha. Kwanza bro, mimi naomba nikurekebishe kauli yako. Masuala ya kuniita bwana mdogo ingali ya kuwa unajua jina langu, acha. Au sio? Ningekuwa bwana mdogo nisingekuwa naendesha familia yangu. Tuheshimiane katika hilo. Lakini pili, hizo taarifa ambazo umezipata za kuongeza mimi mke wa pili, ni kweli nataka niongeze mke wa pili.
Basi sawa, wacha mimi nirekebishe kauli. Nitakuita Kamugisha.
Sawa.
Lakini unatakiwa utambue tu mbwa wa bosi atakuwa bosi kwa mbwa wenzie, sio kwa bosi. Lakini nikwambie kitu kimoja, ni kwamba kama unataka kuongeza mke wa pili, unajua huyu mke kwa muda ambao umekaa naye na mazingira ninayojua mimi ambayo tulihangaika mpaka tukamuoa huyu mke, sio ni sababu ya wewe kuongeza mke wa pili. Lakini pia kuna changamoto nyingi sana za kuwa na mke wa pili.
Wewe bado bwana mdogo. Wewe Kamugisha bado ni kijana kabisa. Kuongeza mke wa pili ni majukumu mazito, au utayaweza ndugu yangu? Sijui umeelewa?
Unajua kwa watu ambao tumechukua rangi ya baba yetu ni mimi na wewe.
Nyeusi.
Ehe. Lakini kwa ndugu zangu ambao nilikuwa nawaamini kwamba wanaweza wakanisupport katika ili kuongeza mke wa pili ni wewe pia. Lakini rangi yako hiyo umeigeuza, umeweka rohoni. Yaani rangi nyeusi umeweka rohoni, imekuwa nyeusi roho yako. Lakini kitu kingine ambacho ukijui, ujue sisi binadamu wengi, au naweza nikasema kwa wanaume kwa asilimia kubwa, au binadamu niseme tu kwa binadamu kiujumla, mimi naamini kuwa Mwenyezi Mungu kama ameweka kwamba zaeni, kila mtoto anakuja kwa riziki yake, oeni, kila mwanamke anakuja kwa riziki yake. Mimi naamini katika hilo. Na kama unajua sasa hivi na miaka kadhaa sijaja kukuomba hela ya chakula bwana mkubwa. Ushansoma. Sasa unavyoleta leta hizi propaganda hizi nakuwa sikuelewi. Hebu tuongee mambo mengine bwana, achana na maisha yangu.
Hofu yangu mimi ni kwamba sasa utakapokuja kuongeza mke, kwa sababu umekaa na yule vizuri, baadhi ya majukumu yanaweza yakaja sasa. Kwa sababu mimi najua kuongeza mke mwingine ukawa na wake wawili, changamoto zake ni mziki mkubwa ambao wewe utakuja kupata tabu. Wewe ndugu yangu, kama mimi sijakwambia unafikiri nani mwingine atakuja kukwambia?
Mimi naomba nikupe mfano mdogo. Wewe kitu ambacho nakizungumzia hapo ni dharau. Unajua hata kiwembe nacho kina ncha kali lakini hakiwezi kikakata mti. Shoka nalo lina nguvu lakini haliwezi likanyoa nywele. Kwa hiyo usimdharau mtu kwenye maisha brother. Umeelewa? Bando ni langu, usinipangie cha kuposti.
Hilo bando lako hilo sawa, wewe litumie kwa kuposti. Lakini bando likiisha utatafuta bando sasa ya kukopa. Alafu ya kukopa ukikosa utakuja kwangu sasa nikufungulie wifi. Ndipo nitakapochukua simu yako nikatembea nayo.
Sawa, una lingine au ni hili tu? Una lingine ni hili.
Mimi ninachokusii, achana na swala la kuongeza mke wa pili.
Ehe. Kamwambie baba yako.
Oya, Kamugisha. Kamugisha. Hivi wewe Kamugisha kunijibu mimi hivyo? Tuseme Kamugisha wewe umesahau kama mimi ndio kaka yako hapa mjini? Eh? Mambo mangapi unakuja na mimi nakushauri na kukuongoza? Umeshakuwa, si ndio? Umeshakuwa. Sasa hao wanaokushauri hao, hayo maamuzi yako ya kipumbavu pumbavu, unapokwenda kuamua unaoyaamua, alafu unakuja unanijibu mimi upuuzi. Sasa ipo siku utakuja kwa magoti nyumba hii. Umeondoka kwa dharau. Lakini tukumbuke marehemu baba alisema mimi na wewe tushikamane. Sawa. Mimi sitaki kusema maneno mengi, ila nitakuja kukukataa, na nitakapokukataa ndo utaona mimi kama mimi kichaa.
Yaani nilipofurahi leo mwanangu Hanifa umekuja kuniona mama yako, nafurahi. Mwanangu za chuo.
Nzuri mama. Sijui za kwako wewe hapa.
Masomo. Safi, maendeleo.
Mama, tunashukuru Mungu. Mungu anasaidia. Nilikumisije mamangu.
Haki ya Mungu.
Nikaona hii likizo sitaki kwenda sehemu yoyote. Wala sitaki kukaa kule nianze kusoma. Nikasema aka nikakae na mamangu kidogo.
Uende kwa pacha wako.
Nitaenda kwa nani mimi zaidi yako?
Umeona? Lakini mwanangu, unasoma kweli huko?
Nakwambia nasoma mpaka kichwa kinaniuma.
Unasoma mpaka kichwa kinakuuma, mbona sijaona hata mtihani hata mmoja Hanifa?
Kwa hiyo zile zawadi nilizokuletea nirudishe nikalete mitihani, si ndio?
Ehe, tena afadhali. Yaani ningeona mitihani yako ningefurahi nijue mwanangu una maendeleo gani kuliko hata hizo zawadi.
Ngoja nirudishe zawadi zangu nikakuletea hiyo mitihani.
Ehe, zirudishe. Nakutania Hanifa naye.
Mama, unachafua vyombo wewe.
Hanifa.
Yaani kama tulikuwa tunafanya shughuli.
Sasa mwanangu, niko peke yangu, mimi atanioshana? Naweza nikapika hata wiki nzima. Natumia vyombo viwili, vitatu, vinne, kama wewe ndio uliosababisha leo vyombo viwe mingi kupika michapati. Leo ndo mijombo imejaa kibao, mimi nakuaga na mijombo kama hii. Hebu niache huko bwana. Hanifa, nikwambie kitu mwanangu.
Kitu gani?
Yaani Hanifa, kuna kitu nakwambia kimenikaa hapa. Hata kumwambia sina, nakwambia. Zaidi ya Hanifa.
Kitu gani hicho mama?
Hebu osha na vyombo basi na
Nataka kusikiza wewe unataka kuniambia. Sasa nianze kuosha vyombo nisisikie vizuri. Niambie nitamalizia.
Nikwambie mwanangu.
Anaona aibu. Ni nini sasa hicho?
Yaani mwanangu, yani nina furaha, sijui nawe utafurahi kama nilivyokuwa na furaha mimi.
Yaani mimi ukifurahi wewe, mimi pia nafurahi zaidi ya wewe. Ni kitu gani kimekufurahisha?
Hanifa. Mwanangu Hanifa, mimi na miaka 12 nimevumilia vya kutosha, nimekaa upweke vya kutosha, lakini kwa sasa hivi mama, na uamuzi nataka niufanye. Sasa sijui wewe utaupenda, sijui utakuwa upendi, ila nakuomba tu kabla sijakwambia unikubalie.
Mama, lipi hilo?
Mwanangu, nimekaa nimefikiria, nimewaza usiku na mchana. Mwanangu, mimi nataka kuolewa.
Eh? Eh? Unataka kuolewa? Hilo jambo mama sio baya. Yaani hilo jambo ni zuri sana. Ukiolewa mimi nafurahi mamangu, nikienda chuo nikirudi na kukuta uko na baba.
Unaona?
Furaha yako wewe mama ndo furaha yangu mimi mwanao. Kwa mimi nimelipokea kwa mikono miwili mamangu, olewa.
Asante mwanangu.
Lingine lipi?
Mimi ndo ninavyokupenda mwanangu Hanifa hapo tu.
Kwanza shoga yangu. Nataka nikwambie kitu. Hapa nitaongea kimtamtaa, japokuwa mimi msomi, tena msomi haswa. Huyo baba mwenyewe hendisamu.
Surprise! Sitaki hata kukwambia, lakini ukimuona usiniletee habari zako za chuo.
We.
Ile baba, sijui ninaishi kizungu baba.
You know what?
Sitaki.
Usijali.
Nakwambia sio baba.
Shoga yangu, ushauri wa kukupa. Hii shughuli tuifanye kimya kimya, asijue mtu wowote. Hapa tunafanya mimi na wewe na shehe na huyo baba. Maana itakuwa aibu mtaani hapa, sura zetu tutaika wapi? Maana sura yako imekongoloka bibi wewe hatari. Kwa hiyo hii shughuli tufanye kimya kimya, asijue mtu yoyote. Mambo yanaisha kimya kimya.
We! Hanifa ishi hapo wapo. Niolewe kimya kimya hivyo vipi? Mi mnyama polini, mi paka, mi mbwa, mi nguruwe, mi sokwe, mi binadamu bibi we. Na sijakongoloka na uzee upo hapa. Uzee uko huko kijijini, sio hapa mjini. Naolewa mwenzangu kwa shangwe na vigelegele. Utajua mwenyewe mashoga zako kochuo kuwaleta wakatesale sijui nini, mtajua wenyewe, lakini nataka nitunzwe baba.
Ko na Kigoma na uzee huo?
Sana tu.
Hapana. Hapana, aibu mtaani hapa. Ukaite sherehe sasa hivi tuweke Kigoma, si aibu.
Ala, wewe ndo unaniona nimekongoloka. Sasa ungemuona huyo shefa lenyewe linakuja kunioa, usingesema kama nimekongoloka.
Buzi.
Inahusu.
Buzi la kwenda.
Hebu nenda ukokosha vyombo, usinichanganye. Babu nina kibenteni, hebu niache.
Bikawe. Kibenteni tena. Ukileta kibenteni bikawe na kufukuza.
Usiniletee ujinga bwana, kosha vyombo bwana. Nimekwambia supply.
Woi!
Usichanganye.
Changanya. Nimesema woi.
Sio ye?
Woi.
Hivi ni wanaume wangapi ambao wanaongeza wanawake hawapi taarifa wake zao? Mimi nimekuja hapa kukupa taarifa, kwa sababu kukupa taarifa wewe. Eh?
Mimi nimekosa nini mpaka woi?
Tulia.
Nimesema hamna kuoa kabisa. Niue.
Nyanyuka.
Nimesema niue.
Naomba unisikize vizuri.
Niue.
Wewe jiue, jichome kisu, ila naoa.
Hamna kuoa kabisa. Mwanaume bora niue tu, siwezi kuishi mke mwenza. We mwanamke Hanifa, za mamiaka, maana sio mwaka, mamiaka.
Kiukweli nzuri, ila umenenepa.
Ndoa tena, ndoa, ndoa, ndoa.
Usiniambie kama umeolewa.
Nimeolewa ndugu yangu. Unajua baada ya kufeli pale nikaona kukakaa nyumbani tena. Nikaona bora tu niwe na mji wangu. Nimepata mume nikaolewa.
Oh. Sio mbaya lakini hongera shoga yangu kwa kuolewa.
Asante.
Naambie mambo mengine. Una mtoto?
Yaani sijapata hata mtoto mmoja ila soon as tuombe Mungu.
Inshallah Mungu atakufanyia wepesi.
Asante na wewe, mbona umependeza hivyo niambie.
Nimependeza wapi nimekonda namna hii? Si unajua mambo ya chuo, maana mi bado naendelea na kusoma, niko pale UDOM, niko mwaka wa mwisho sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa mwanasheria soon.
Wow.
Yes.
Mwanasheria wetu. Congratulations shoga yangu.
Thank you baby.
Niambie, naona umetokea huku unaishi Laundizi?
Kiukweli mamangu amenunua kiwanja hapo maeneo ya hapo. Kwa hiyo sikai mbali na hapa. Je, wewe unaishi wapi maeneo haya?
Na mimi nimeolewa mtaa wa pili tu Laundizi hizi. Yaani sio mbali sana kutoka hapa mpaka kwetu, yaani dakika kama 12 hivi kwa mtu anayetembea polepole.
We.
Eh.
Kwa hiyo sasa tumekuwa majirani.
Yaani kutoka kwenye urafiki mpaka kwenye ujirani shoga yangu.
Hiyo nzuri.
Kwanza yani unipe tu namba zako, maana sio kwa kukumisi huku na maubuyu kama yote.
Nilivyomisi huo umbea wako.
Acha we.
Okay.
Kesho tu nakutafuta shoga yangu uje ule nyumbani kesho tu mapema sana. Haya, nimekutumia message hapo.
Okay, sawa, nitaipata.
Haya. Poa, tawasiliana baby.
Bye. Haya, bye.
Bye.
Poa.
Mchumba wangu kauye. Kiukweli vita ni kubwa sana. Na kwa akili yangu mimi nilifikiria labda kwa mke wangu, lakini imekuja mpaka kwa familia yangu pia.
Eti?
Yaani wanalipinga kuhusu ile swala langu kuongeza mke wa pili. Lakini mimi nikutoe wasiwasi kwa sababu nilikupenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Na hapo awali mimi nilikwambia kwamba kuna watu ambao wananiona mimi chizi, labda pengine umeniloga. Una dawa yoyote ya kuniloga mimi. Lakini vitu vyako, mashamshamu yako mwanamke, unanitumbuiza na kuoa.
Eh?
Na kuoa, sitaki masiara na mtu.
Asante. Siza nikwambie Kamugisha. Mimi tangu amefariki mume wangu na miaka 12 sijawahi kumpata mwanamume kama wewe unaonibembeleza. Hivi nauliza, kuna nani atakayetokea mwingine kuja kukushawishi wewe? Kidudu mtu gani kitakushawishi wewe mpaka usinioe mimi?
Siwezi. Liwalo na liwe na kuoa.
Asante mpenzi wangu.
Sauti yako hiyo inachanganya.
Wow, mama wewe.
Mamangu mimi. Shikamoo mgeni.
Marhaba, hujambo?
Ah, si jambo. Naona mnapunga upepo.
Mwanangu, tunabadilishana mawazo. Anifa, unaikumbuka ile surprise niliyokuambia mwanangu kuna surprise?
Be mama.
Unaikumbuka?
Ndiyo naikumbuka.
Surprise ndio hii hapa. Na wewe huyu ndo babako. Anaitwa Kamugisha Louis. Huyu ndo pumbazo la maisha yangu mimi jamani, ndo usingizi wangu. Mahabuba nyongo mkali aini. Babako. Kinakuchekesha nini?
Amna mama, kinachonichekesha mimi, nilijua utaniletea bonge la mbaba. Sasa unaponiletea kijitu kama hii.
Ishi hapo hapo. Sipendi dharau. Nilishakwambia kabisa mimi sitaki mijitu yenye mitambi, sijui mijitu mizee, sijui mijitu ni tuanze kusumbuana ya nini? Hebu angalia kipeti boy hicho toto kidogo dogo, Kiko Kamugisha.
Naam.
Huyu ndo mtoto wetu nilokuambia anasoma Dodoma chuo.
Okay.
Anaitwa Anifa.
Habari mwanangu.
Salama.
Mtoto wetu mzuri huyo.
Sawa mama, basi mimi niko ndani.
Anifa, subiri kwanza, mbona una haraka?
Niko ndani mama.
Alafu baba yako umheshimu ujue.
Atakuwa amechoka huyo, mwache tu mwanetu akapumzike.
Alafu nawe sio unamwangalia kama hivyo, mimi sipendi. So huyu ni mtoto wako. Mtoto wa mwenzio ishi naye kama mtoto wako.
Sio mpaka uishi naye utafikiri mtoto uliozaa mwenyewe. Hapana, huyu ni mtoto wako hata kama hujamzaa wewe. Tabia gani umenionyesha hivyo?
Sasa unamkazia nani sura hivi?
Lazima nikukazie, yule ni mwanao, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Alafu sasa leta maabo, usiniangalie sura hiyo ujue.
Haya, nimekasirika mwenzangu, ndo unampaja mkono huku macho unalegeza. Mimi sipendi.
Ujue una kisura cha kitoto. Sasa unavyoleta nani kidogo mpaka unanitisha mimi mwenyewe. Twende basi.
Twende wapi bwana, mtoto amerudi.
Alafu unanichanganya mtoto amerudi. Twende.
Penda.
I love you.
Mami. Umefika? Ehe, sasa hapo hapo ulipofika hapo. Nenda straight hapo dukani kwa Mangi hapo.
Nimepita hapo kwa Mangi.
Ushafika shoga yangu. Ah, shakuona. Nyoka tu mbele. Wow.
Wow.
Nilikumisi.
Nimekumisi pia mpenzi wangu.
Karibu shoga.
Asante, nashukuru.
Nilikumisi.
Yaani unizidi mimi. Ila huku ni mbali, ni mbali sana.
Ndio uswahilini kwetu mamangu.
Mpaka nimeingia vumbi miguuni.
Yaani kwanza sijui tukae hapa pa nje maana ndani joto. Mume wangu,
Now.
kama nilivyokuambia kuna muda nilikwambia tutapata mgeni. Rafiki yangu huyo anaitwa Anifa, nilisoma naye sekondari. Ni classmate lakini pia ni rafiki yangu. Anifa, huyu anaitwa Kamugisha, ni mume wangu kipenzi, nampenda sana. Si unajua nilivyomalizaga shule sikubahatika kuendelea mbele. Kwa hiyo nilipata mwenzangu tukaoana, ambaye ndio huyu hapa Kamugisha.
Okay, karibu.
Asante, nashukuru.
Basi sawa, baadaye.
Mume wangu, usichelewe kurudi basi huko kwa bi mdogo.
Mke wangu, acha dharau, kuwa na heshima. Kuna mgeni hapa. Karibu.
Kwa hiyo mume wako anataka kuoa bi mdogo.
Na ndio ugomvi mkubwa unaoendelea humu ndani rafiki yangu. Yaani kama unavyoona mazingira sio ya amani kabisa.
Okay, sawa. Umenipikia nini?
Kuku, burger, chips, nyo, ugali mlenda. Karibu.
Oh, usifanye hivyo bwana. Asante. Nimemisi vitu vyako.
Basi makubwa. Hivi inakuwaje? Eh? Kamugisha akatembee na yule mama mtu mzima. Hivi imekaaje jamani?
Labda tu mimi kwa Mapendo, Waswahili wanasema hivi, ukistaajabu ya Musa
Utayaona Firauni na ndio haya.
ndio hili ambalo linatokea. Haingii akilini kama kweli jambo hili ndilo linalosemekana. Kamugisha anataka kumwoa ile Bikauye. Lakini sasa jambo hili utatuzi wake ukoje?
Na kinachoniumiza mimi baba, mama, yaani kuoa mke wa pili mimi nimeshakubali sawa. Lakini sasa mama, mwanamke anayemuoa, yaani mimi ninaitwa bi mkubwa. Mwanamke ambaye ni bi mdogo ni sawa sawa na umri wa mamangu, tena amekukimbia mama. Na mbaya zaidi kinachoniumiza mama, anaoa mwanamke ambaye ni mama wa rafiki yangu mama. Yaani sio hata wazazi wangu mnanishaurije juu ya hili.
Hem, ngoja nikuulize swali. Hivi Kamugisha anajua kuwa mwanamke ambaye anataka kumuoa ni mama wa rafiki yako Hanifa? Hivi hilo analijua kweli?
Kwa picha inayoonekana hapa, Kamugisha hajui kama mwanamke anayemuoa ni mama wa rafiki yangu.
Mimi nafikiri kwenye hili halina namna. Limeisha kaa vibaya. Lakini binti ametuomba ushauri hapa. Tufanyaje? Anaomba ushauri. Lakini hili mke wangu kwa jinsi ilivyo, hii hapana. Hili limeumana.
Kweli mume wangu, hapa kimeumana.
Hanifa. Be mama.
Zamida.
Nzuri mama, shikamoo.
We Hanifa, vipi? Mbona hauko sawa?
Yaani kiukweli mama sipo sawa. Tena sipo sawa kabisa.
Tatizo nini?
Wewe hapo.
Mimi tena?
Ndio. Yaani wewe ndo chanzo. Unamjua Pendo?
Pendo? Pendo gani tena? Pendo ndo nani?
Pendo niliyesoma naye kuanzia awali mpaka sekondari. Unamfahamu vizuri tu.
Oh, namjua. Ana tatizo gani? Anaumwa? Eh? Hawana matatizo gani?
Hajapata na majanga. Ila shida ni wewe. Huyo mume wako unayesema sijui roho yako, sijui barafu wako, ndo mume wake wa ndoa. Pika pakua. Halali.
Kwa hiyo
Nataka usiolewe na yule mwanaume wako.
hivi Hanifa una akili timamu wewe?
Tena zimejaa.
Pendo ndo nani kwanza? Eh? Pendo mimi namfahamu. Lakini Pendo wewe huna udugu naye. Kwa nini mimi nisiolewe? Pendo ndugu yako? Pendo wa shule? Pendo wa masomo? Mimi nijua Pendo labda udugu wa kitanda. Pendo kama nani? Wewe vipi naolewa?
Hapana, mama, hii ni aibu ya dunia. Eh? Yule Pendo si sawa na mwanao? Eh? Nimesoma naye kuanzia awali mpaka sekondari. Ni sawa na mwanao. Huwezi kuolewa na mume wake. Huwezi mama kuolewa na mume wake hata mara moja.
Sikiliza Hanifa. Sitaki unipande kichwani, na siku zote ili sikio ili haliwezi likavuka kichwa. Unanielewa? Mimi unataka naolewa, hutaki naolewa. Huyo Pendo unaomsimulia, huyo Pendo sio ndugu yako, sio jamaa yako, sio kuzaliwa naye, huna udugu kwa baba wala kwa babu wala kwa bibi. Mimi naolewa kwa taarifa yako.
Mama huolewi.
Naolewa.
Nakwambiaje huolewi? Unamjua Chumvi mama.
Chumvi nani? Chumvi nani? Chumvi na wewe wote kitu hiki kimoja. Kama nilikuzaa wewe na nikamzaa Chumvi, Chumvi hawezi kunifanya kitu. Nilimweka hapa na akanyonya ili nyonyo. Kwanza hilo jina la Chumvi silijui. Mimi najua chumvi ya kwenye mboga. Sijui chumvi ya limao, sijui chumvi ya ndimu, sijui chumvi, sijui pakti, sijui. Mimi najua chumvi ya kwenye mboga. Sasa kwa taarifa yako, hata kama mboga haina chumvi, mimi nakula tena na enjoy kishenzi, naolewa kwa taarifa yako.
Huolewi.
Naolewa!
Huolewi.
Iwe isiwe naolewa. Nyie nani mpo watu?
Bikauya huolewi nakwambia. Nakwambia huolewi hapa ndani. Yaani iwe masufuria iwe majungu tunavunja. Huolewi. Huolewi. Usitaki kutuharibia mtaa. Uje utufezeshe kijitu kizima kama wewe ukaolewe na mtoto kama yule. Yule silika langu mimi. Huolewi Bikauya. Akauya.
Poa. Niambie.
Fresh.
Kama Beyonce vile unatoka kule na kuchela na kuchola, nikasema da, dadangu ujue mtu, ujue dadangu mzuri, unajua zile. Yaani ukiangalia na kwa kipini kama yule dada mmoja aliimba na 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 nakolela monti makoma wale. Anapenda kufunga kitambaa namna hii kwa juu hapo. Niambie wapi huko?
Mguu nilikuwa nakuja kwako.
Ah. Okay, bi mkubwa anaendeleaje?
Ah, mama yuko poa, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Basi dua. Ah, wewe tangu lini hapo?
Nina wiki ya tatu.
Sister unazingua kweli rafiki yangu.
Wiki ya tatu anashinda kuja hata magetoni kuja kunicheki blaza yako. Au ndio umenikunjia kama alivyokunjia bi mkubwa?
Hapana kakaangu. Yaani wewe ni kakaangu wa damu. Kukunjia wewe siwezi. Kama kakukunjia mama lakini sio mimi.
Okay, poa, haina noma mdogo wangu. Ah, umeniambia kwamba mguu huu ulikuwa unakuja home, si ndio?
Ndio.
Shida nini?
Yaani kuna shida kubwa. Unajua kubwa, ukisikia big issue, hii ndio big issue yenyewe sasa.
Ah.
Mamako anataka kuolewa.
We, bi mkubwa anaanzaje kuolewa? Na kwa nini aolewe? Oya, asitaki kututibua ujue. Asitaki kutuchanganya unajua. Bi mkubwa faza anadondoka tu au sio bwana? Anamwacha mijengo hii miwili. Mjengo mmoja ndio ule pale mnasizi nyinyi au sio bwana? Mjengo mwingine anachukua kodi daily, hana shida yoyote, hana njaa. Mashamba kibao ya migomba kamwachia mzee. Nini anataka kuolewa? Anakosa nini yani?
Cha ajabu anataka kufanya, eh? Wewe ni mkubwa kwa huyo kijana.
Kwa hiyo atakuolewa na mtoto, si ndio?
Yaani kijana kabisa mbichi kabisa.
Yaani blazameni yani au sio bwana? Ajifanyani kwamba ile bibi mkubwa ndo kama vile yani yeye ajifanya malio dogo janja au sio?
Ndio hivyo.
Nisikilize, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali michongo hiyo. Nitazungumza naye na nadhani atanielewa tu au sio bwana? Mimi sasa hivi hapa alipo namfuata nenda kumpanga, unajua atuaibisha, unajua mazingira yao mimi sielewi.
Hapana kakaangu. Nakujua. Nakujua kaka Chumvi. Mfuate kistaarabu mama, mwambie. Na ninachokiona yule anataka kuchuma mali, hakuna kingine, hakuna mapenzi. Anataka kuchuma mali yule kijana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi siwezi kukubali kinyonge kama unavyofikiria wewe. Unajua zile. Mimi namtembea bi mkubwa afu mimi nitajua naongea naye nini.
Nakujua. Naomba usiende kufanya ukorofi.
Hakuna cha ukorofi, nisikilize. Bi mkubwa mara ya mwisho mimi kaniambia kwamba ile nyumba ya kule anaipangisha pangisha ile kuna watu wamefika tu, watu wa kanisa sijui anataka milioni 50 wampe, kakataa anataka milioni 100. Inawezekana huyo mchiziboti kaona hizo pesa fanya tamaa. Si unanisoma vizuri? Kwa hiyo mimi namtimbia alafu nenda ile oya kavu kavu, si unajua zile. Kama atanikataa nikataa mimi. Umeshanisoma vizuri? Sister, nielewe.
Lakini kaka ushaharibu mara nyingi. Mimi nachoomba uende kwa busara zote, umshauri tu mama. Atafute lika lake. Yule hamfai.
Lika lake vipi hata kuolewa hataki kuolewa, anaolewaje sasa hivi yule pale yule? Anatakiwa atulie, angalie mali, atuangalie watoto wake, si unajua zile. Mimi nagombana naye ile afa anataka kuolewa, anaolewa vipi sasa? Nisikilize, namfuata kibusara kama hajanielewa mimi namletea zile zile. Si umeelewa vizuri? Namletea zile zile kwa sababu unatakiwa uelewe jambo hili moja. Hapa na pale ndo pale pale. Miguu ya mtu mzima 12 ya mtoto 24. Ushanielewa vizuri? Gingilinga utamu utamu. Yaani akizingua mimi namzingua kweli. Nini sasa?
Usifanye hivyo kaka.
Mimi nitajua nafanya nini mdogo wangu, au sio?
Jamani, mmeniita hamna hata mnachokiongea. Mmenisimamisha hapa mama wa watu, tafikiri mshumaa wa Pasaka. Ongeeni, tatizo nini? Mmenitia nini sasa? Mimi na shughuli zangu jamani. Chumvi naongea na wewe, ongea sasa. Umenitia nini?
Bi mkubwa, mimi nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kuliko wewe unavyojiheshimu. Unajua dhumuni lililonileta hapa, si kama hujui. Mama, sitaki kusikia wala kuona wewe unaolewa.
Hivi naota usiku niko kitandani au asubuhi? Umesemaje? Hebu rudia tena. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Unikataze mimi kuolewa eh? Unataka nifanye kazi gani? Unataka nifanye kama unavyofanya wewe eh? Ungekuwa unanisikiliza na mimi ningekusikiliza mwanangu, lakini wewe hutaki kunisikia. Kila siku naongea na wewe, lakini sawa sawa nampigia gita mbuzi ambaye hajui kucheza. Leo utaniambia nini mimi eh? Utaniambia nini? Nini unachoniambia wewe? Kipi?
Mama, najua kinachokuchukiza katika maisha yangu ni wizi, lakini unatakiwa kutambua mama, naiba, napola, na nyang'anya na kaba, yote kwa sababu ya familia yangu. Naangalia jinsi gani mtakavyoweza kuishi, na ndio maana nafanya vitu vyote vya ajabu. Sawa, mimi ni muuni. Mara ngapi dada yangu anakwambia na unambishia? Yeye sio muuni na mnasikilizana vizuri. Kwa nini unashindwa kumuelewa? Sitaki, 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 sitaki mama. Sitaki uolewe. Unakosa nini? Baba kaacha nyumba mbili. Unakula, Unalala, unaishi pazuri. Shida nini mpaka unaolewa na mtoto mdogo? Kwa nini hakuoe mtoto mdogo? Unatukosea sisi watoto wako. Sitaki kusikia hiyo kitu.
Oh, kumbe ndio hilo eh. Kwa hiyo na mimi ulitaka nifanye kazi haramu kama unazozifanya wewe, si ndio? Unaiba, unakaba, unanyang'anya, sijui unafanyaje. Ndio unataka na mimi niwe hivyo hivyo, niwe mtu mzima kama mimi nazini, si ndio eh? Naenda kudanga huko mtu mzima. Mimi namtaka mume wangu wa halali. Sasa sikiliza. Hey, tulia! Huwezi kunikaribia ng'ombe mkubwa wewe. Nyauba, kimya.
Naomba usirudishe mashetani yangu ya zamani. Naomba usinichefue katika akili yangu. Sitajali kama wewe ni mama yangu, sitajali kama wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu. Sikia, mimi nimeachwa katika hii familia, ni kuiangalia familia, kuangalia hii nyumba pamoja na wewe na dada yangu. Kwa hiyo basi, naomba nikwambie, kama utahitaji kuolewa na Kamugisha, basi toka hapa katika nyumba yangu, nenda kaishi naye huko kibenteni wako, sio hapa.
Oh. Sikiza nikwambie wewe. Wewe ni mbweha wa mambweha. Tena mbwa usofugika. Kunguru huna mfano. Wewe wakunikataza mimi nisiolewe eti nikiolewa nisikae hapa. Tatizo lako wewe, baba yako anafariki, wewe uko jela. Ungekuwepo hapa ungepata usia wa baba yako. Muulize dadako, hii nyumba ni ya kwangu. Baba yako alinikuta na kibanda changu. Nimefanya ujasiriamali wangu, nikanunua kiwanja changu, nikajenga. Ye mwenyewe kanifuata kwa sababu kaona sehemu ya pumziko ipo. Babako hana mbele wala nyuma. Kafa nyumba yake kaburi, ukitaka nenda kailisi. Upo. Upo. Kalisi kaburi. Hapa mimi sihami. Babako kibenteni tu. Chumvi mimi naolewa. Tena naolewa mchana kweupe. Kwa shale, mashangwe, manderemo na mabani bati. Wewe utanifanya nini? We kama nani? Nini? Utanifanya nini? We piskali tu. Mchumba tu huko. Wewe mtoto mdogo. Kwanza yani ningekuwa sijakuzaa, haki ya Mungu ningekujaribisha. Sijui mzima wewe au hasara kwa binadamu kwa mama yako wewe. Nataka mkwe, mlete na wewe basi uonyeshe kidume chako. Punga bwabwa wewe chele wewe. Bwege nini wewe? Unaniambia nini? Ongea, mbona uongei mbwa wewe? Ongea nyau wewe. Mchumba wewe. Mzuri tu. Nini? Nini? Kama nilisimama leba na nikashika kitanda nikakutoa hilo bichwa lako, nifanye kitu. Fanya unachotaka. Na we nani?
Mama, kwa sababu umenizaa tu mamangu. Kwa sababu umenizaa tu mamangu. Laiti kama usingenizaa, I swear, ningefanya kitu kibaya ambacho ungenichukia katika maisha yako mama. Ungenichukia wewe pamoja na dada na familia yote. Mama, napenda nitoe angalizo moja. Niacheni na maisha yangu, nyinyi fanyeni maisha yenu. Hata mkisikia nimekufa, sitaki yeyote aje kunizika. Nitazikwa na siti.
Kaka Chumvi.
Hey!
Zikwa na site. Niache kulala na kibenteni changu nikuzike mbwa kama wewe.
Kachumvi.
Hey, kelele! Na ukitaka mfuate toka.
Mama, usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo nini? Unamfuata yule mpumbavu mpuuzi asiyokuwa na akili yule. Mtu anaenda kuiba kwa kila siku, mimi lo juu juu sina hata mtu wa kunipa pumzisho. Sasa kwa taarifa yenu nishapata pumziko langu la moyo. Kamugisha naye sijui atanioa lini. Jamani ninamtamani hata sasa hivi. Yaani ningewakomesha hawa. Pointi yangu mimi kuolewa yani.
Yo. Adebe.
Ah,
Ah, bwana vipi?
wewe vipi hali bwana?
Sawa kwema.
Shwari bwana.
Mambo yakoje?
Ah!
Fresh.
Hapo poa bwana. Yaani
Nikasema jamaa wangu yupo nini?
sasa mimi tangu asubuhi niko zangu ndani.
Nabi.
Kuna majambo fulani kwa chini pale.
Okay.
Chumba hichi hapa cha wageni kuna vitu nilikuwa navirekebisha hapa.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Sasa nikaona ndio nishakuwa hapa tena nitafanyaje? Wacha nitulie. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeamua kutulia tu nyumbani leo.
Okay, sawa.
Sina nyendo, sina nini.
Okay, sawa. Na mimi nilikuwa najaribu kupita pita na tembea tembea, unajua tena kunyosha nyosha miguu. Sasa nimefika hapo karibu nikasema, hebu ngoja nimwangalie rafiki yangu Mudi kama yuko hapa.
Ndio.
Bahati nzuri yupo.
Sasa
Sasa sijui una wasiwasi kidogo tutembee tembee kidogo. Kama ratiba yako inaruhusu lakini.
muda ninao.
Ah, basi.
Muda ninao.
Tunyoshe miguu bwana, tutembee tembee, tukanywe hata bia moja mbili tatu kule, mambo yakae sawa.
Mzee wangu bwana. Sasa basi ngoja nirudishie huu kwa sababu
Basi hamna tabu.
yaani hapa sababu hakuna mtu tena.
Okay, sawa.
Ili isije tena baadaye akatokea mengine.
Sawa bwana, jambo zuri. Unajua mjini hapa mkinyosha miguu hapa pale, mbadilishana mawazo kidogo.
Ni kweli.
Watu wengi ndugu yangu. Matembezi bwana. Hodi hodi wenyewe. Hodi. Hodi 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 ti.
Ah, baba huyo.
Anifa.
Shikamoo.
Mara mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba.
Karibuni.
Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Upo?
Nipo karibuni, mbona mwingine ndani sasa?
Haya. Au kwa tuingie. Mama yupo?
Ah. Mama yupo.
Ah, tutulie basi.
Mama! Mama! Karibuni jamani, hamuingii hata ndani.
Hata tuko. Unajua tena tuko kwenye tembea tembea kidogo. Tukisema tumsalimie tumefika hapa.
Jamani.
Ikawie wewe.
Shemeji Mwiru, karibu.
Asante.
Naona surprise leo.
Price kubwa sio kidogo.
Karibu, karibu.
Asante asante.
Habari mama.
Nzuri za nyumbani.
Safi, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Ah, Bwana Mudi.
Ndio baba.
Huyu anaitwa Bikauye. Ni family friend kabisa kabisa na sisi sana. Yaani muda na muda ni rafiki kwelikweli. Tumekaa vizuri miaka yote. Sasa ndio maana nikaona tupite hapa tumsalimie kidogo.
Sawa sawa.
Na huyu ni binti yake anaitwa Hanifa. Huyu amesoma na mwanangu mimi yule Pendo. Amesoma naye pamoja darasa hili.
Pendo shemeji yangu.
Ewa.
Ndio.
Darasa hili moja. Bahati nzuri lakini huyu yeye bado anaendelea na masomo.
Mungu
Yeye mwanangu yuko kwenye ndoa, si unajua tena eh?
anyway.
Kwa hivyo tuko nao vizuri sana mpaka kesho. Sana. Unaona eh?
Nashukuru kuwafahamu.
Kwa Bikauye sisi tulikuwa tumefurahi sana kuja kukuona ndugu yangu.
Na mimi nimefurahi, ila kinachoniuma jamani, shemeji umekuja na mgeni. Unamwishia nje. Hata kuingia ndani mtie baraka kidogo.
Unajua siku nyingine kama tutakuja tutakwambia rasmi bwana tunakuja. La tukwambie, au sio? Lakini hili ni dharura. Na dharura haina maandalizi.
Sawa sawa. Ni kweli. Sasa shemeji, hebu naomba nisubiri kidogo.
Naam. Nini tena Bikauye?
Subiri bwana.
Usilete kiti bwana.
Hamna sitaki kitu shemeji.
Eh?
Unajua, sikiliza nikwambie. Kifungua kinywa sio lazima upate chakula. Kifungua kinywa hata maji. Karibu mgeni. Tokei vipi mdomo wa uchungu jamani.
Asante mama, Asante mama.
Mimi kinachonifurahisha kikubwa bwana Bikauye bwana, acha tu ni mtu ambaye kidogo bashasha sana. Si unaona bwana?
Haya, asante.
Asante.
Sasa Bikauye sisi tukushukuru kwa hili, tumekuona, tumefurahi.
Haya bwana.
Siku tuendelee na mambo yetu mengine.
Haya bwana. Karibu sana shemeji.
Hamna shida.
Salimie mwenzangu nyumbani.
Hapana, mimi nitampa salamu. Sawa eh?
Pendo naye anaendelea?
Msalimie mama.
Nitamsalimia sana.
Ha.
Utakuja lini sasa?
Mimi nitakuja.
Nipa eh. Kweli eh? Bwana. Basi hapana shaka. Tutaonana wakati mwingine.
Karibu shemeji.
Asante asante. Tembea tu Mudi,
Asante.
Karibuni.
hamna taabu.
Asanteni jamani.
Gingilinga, tamu tamu. Eh bwana da. Shika maji.
Yaani wewe umetoka nayo ndani kuja kuwapata.
Si upeleke kikombe ndani. Mimi naenda vikoba.
Mnipishe bwana.
Wewe mtoto una nini lakini? Yaani hili toto sijui nilizaa Jumaa ngapi. Yaani mitoto ya kuzaa Jumapili ina tabu. Bora ningekuzaa siku ya kazi Jumatatu. Sasa nikwambiaje? Zunguka huko, ukirudi utakichukua, utakipeleka ndani. Huwezi kunichelewesha mimi. Mimi naenda vikoba kwa faida yako. Nichanganyie habari.
Mudi. Nafikiri nikuulize jambo moja. Katika mzunguko wetu wote tulikokaa pale, tumekunywa bia, tumezunguka, kuna jambo lolote umegundua?
Mimi ninachokijua mimi tumeanza kunywa pombe kule. Kule kwenye bia kule. Mimi nimeona tumekunywa tu. Tumekunywa. Lakini hapa tulipokwenda sasa hivi hapa ndio nimegundua kitu pale. Pale nilichogundua kwamba ile familia ni ya watu wacheshi, wanaopenda wageni. Ndio hicho tu.
Sasa kama umeligundua ile familia, kwa hivyo labda nataka nikufumbulia fumbo sasa kwenye ile familia. Mdogo wako Kamugisha ndo anataka kuoa kwenye ile nyumba.
We.
Ehe.
Kumbe sehemu yenyewe ndio ile.
Ile pale.
Sasa pale ni safi. Pale ni safi. Kwanza yule mama ni mcheshi, anapenda watu, mkarimu, lakini yule mwana wenyewe kwanza ni mzuri. Ni msichana ambaye anafanana fanana tu, hataki yule wanakamugisha. Lile baba mkwe, ili jambo tuliunge mkono. Kwa sababu kwanza yule binti nikimwangalia ana sifa zote. Na si ndio yule ambao si ndio anayesoma chuo? Si ndio anayesoma chuo?
Yule anasoma chuo.
Basi ana sifa. Ni mzuri tu, ni binti mzuri tu. Tunafanyaje hapo? Hapo tunalifanyaje hili jambo?
Sasa bwana Mudi, labda kuna kama fumbo hapa, ndio maana nikakwambia twende tuzunguke. Kamugisha anataka kumoa mama yake ile binti.
Toba.
Ehe. Vipi?
Ya Rabbi. Kamugisha
Ndio.
amuoe yule bibi yule. Baba mkwe. Baba mkwe. Mwili unakosa nguvu. Mwili unakosa nguvu.
Changanyikiwe.
We niache.
Ah, sasa tuache umeliafiki hao. Changanyikiwa.
Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekuita hapa ili unipe majibu ya msingi katika hili. Tusije tukakorofishana. Kule nilipokwenda niliwakuta wanawake hawa wawili. Kuna yule bibi kizee yule ajuza ambaye ana mwanae anayesoma chuo. Kati yao niambie mwanamke wako ni yupi unaotaka kumuoa?
Kwanza brother, mimi naomba ni kurekebishe pia kauli yako. Lakini kwa macho yako hayo hayo yanaona vibaya sana. Najua hapo ulipoenda kuna mwanamke mzuri mrembo. Na huyo mtoto ambaye unamsemea wewe ndo mwanachuo, ndo mwanae na huyo mwanamke ambaye ni mrembo na ni mwanamke mzuri.
Oya we, mimi sio chizi ujue. Mimi sio chizi ujue. Mwanamke mrembo, we mtu namuona pale na kwenda namuona kabisa kibibi kizee kimekongoroka, kimekongoroka mwili mrembo, mrembo. Sasa yule ana urembo gani pale?
Inawezekana hujanielewa vizuri. Mwanamke ambaye namzungumzia mimi ni mwanamke mfupi wa kimo, mwanamke mwenye nyama zake, mwenye mwanya. Kwa ufupi tu ana aiba za kike. Ndo mwanamke ambaye nampenda na nataka awe mke wa pili.
Wewe acha uchizi. Yaani ndugu yangu acha uchizi. Umuongeze mke wa pili mrembo, ana mwanya, ana haiba ya kike. Yule. Yule. Sasa sawa, tumekaa sasa kama wanandugu tukasema tukuozeshe. Tukasema tukuozeshe. Unategemea kupata watoto pale?
Hivi brother, pilipili usioila wewe ya kuashia nini? Ujue kaka, mimi nilikuwa nakuheshimu kama mfuko wa shati, lakini nimekushusha kama mfuko wa jinsi. Hivi unajua yule mwanamke ananipa nini mimi? Napata vitu vya miaka ya 1959. Sichezi kwenye 2021. Na enjoy kwa kile anachonipa. Kwa ufupi tu, ile ni number D, praying. Ni mwanamke mwenye mashamshamu. Kwa haraka haraka kwa nje unaweza ukamuona vile, lakini ni engine ya mkoroni. Nampenda na mheshimu na mnamthamini katika maisha yangu. Na ndo mke sahihi, mke wa pili wa ndoa ambaye naenda kumuongeza kwa sasa.
Oya we, nitakupiga makofi.
Au sio? Ile ni injini ya mkoroni. Gusa unase. Tekenya ucheke. Jaribu ukaone. Una la kuongea.
Oya.
Bikawia ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Licha ya ndugu yangu, mimi na wewe ni family friend. Eh? Tumesaidiana mambo mangapi? Tumeshirikiana mambo mangapi? Eh?
Mtoto wako wewe ndio mtoto wangu mimi Bikawie. Hebu mwangalie mwanangu Pendo. Ni wiki ya pili sasa. Hali vizuri, hapati usingizi wa kutosha kwa sababu yako wewe.
Mama, umemsikia Mama Pendo anavyosema. Yule Pendo ni kama mwanao. Tumesoma wote, tumekuwa wote, mambo yote tuliofanya. Usimnyang'anye haki yake. Muonee huruma mamangu. Pendo anateseka. Achana na hili swala kuolewa na Kamugisha mamangu. Na kuomba tafadhali.
Bikawie, kama ulikuwa hujui Pendo ni mke wa Kamugisha, au kama ulikuwa unajua, basi nakuomba mwachie mwanangu mme wake. Yule ni mme wake wa ndoa. Hebu angalia tukiuhalisia haraka haraka. Hivi kweli huyu anaweza akawa mke mwenzio kwa umri wako wewe? Alafu huyu bi mkubwa, wewe ni bi mdogo. Unaipeleka wapi hii dunia?
Mama, mama, nakuomba mama, mama, mimi na mwanao si tunatupenda wote ni sawa sawa, kuna tofauti mama. Mama, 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 mimi ni sawa sawa na mwanao mama. Mama, nakuomba mama, niachie Kamugisha wangu mama, nakuomba mama, niko chini ya miguu yako mama. Si ulikuwa unatupenda wote wakati tunasoma mama. Mama, mimi sasa nanipa mama, naomba ongea na mama, mama nakuomba mama.
Sikilizeni nikwambieni. Hayo yote mliokuwa mnayaongea hapo sawa sawa na kumpigia mbuzi gita alafu kucheza juu.
Mama.
Kelele. Yameingilia huku, yametokea huku, yale kule yafateni. We mama, we mama Pendo wewe. Ninapoongea na wewe ni face usoni kama nilivyokuwa nakuangalia wewe, sawa? Huyu mwanao kipindi unamzaa alikuwa hajijui, ila wewe ndo ulimjua na ulimuona alivyotoka. Hebu niambie, siku ulivyomzaa nya alitoka na Kamugisha akamshikilia mkononi? Na kuuliza alikuja na Kamugisha? Sasa kama hajaja naye Kamugisha, ninachokwambia kitu kimoja. Kwanza moja, kizuri kula na nduguyo. Mpo? Mpo machuchu? Nyie mapiskali, ngingili ngaa utamu tamu. Eh bwana da, mpo eh? Mnataka naolewa, hamtaki naolewa. Wewe hapo Pendo, ukitaka kukaa ukiwenza na mimi hapa. Bikaue, umeniona nyonyo chuchu. Utakaa hutaki chapa lapa. Sawa? We mama na mwanao, kama mna mengine niambieni. Kama hamna, mmekuja kwa ajili ya hayo. Haya, geuzeni visogo venu, chapeni lapa.
Mama.
Eish, kelele. Mama nini? Nini? Ninaolewa na Kamugisha ndo baba yako mtarajiwa. Mchana kweupe mbuzi anakula majani. Upo nyonyo, upo chuchu, upo ziwa, upo mtoto wa Bikaue, Anifa huyo. Ah, utacheza bani bati. Ah, mama anaolewa. Ondokeni bwana, hamna jipya. Mkitaka naolewa, sitaka mtaki naolewa. Mchana kweupe mbuzi anakula majani. Kizuri kula na ndugu, usiniangalie mimi macho kaa dubu. Naolewa babu, niacheni.
Mama. Pendo, Pendo rafiki yangu. Mimi ni rafiki yako toka awali mpaka sekondari. Nimesha kuahidi na ninakuahidi mama yangu hataolewa na Kamugisha. Hataolewa. Mimi ndo najua na nimesha kuahidi hataolewa na hatafanya chochote. Kwa nini unalia? Usijikondeshe kwa mambo ya ajabu. Yule ni mamangu mimi, amenizaa mimi na atanisikiliza. Hataolewa na Kamugisha. Hata kakangu hili swala amelipinga. Naomba muwe na subira na uvumilivu. Hawezi kuolewa. Mama Pendo, naombeni muwe na subira kwa hili. Naomba msamee mamangu pia. Hatofanya chochote, hataolewa na Kamugisha. Kamugisha ni wapendo tu. Tafadhali mamangu, naomba mnielewe. Usilie.
Ukisikia ukubwa ndo huo, jikaze. Maumivu yako ndo maumivu yangu mwanangu.
Kwema kwema.
Ah!
Niambie.
Safi.
Ndio.
Nipe habari mpya.
Ah, habari mpya hakuna. Kawaida tu.
Sawa bwana.
Naam.
Naona bado zile harakati zinaendelea za ndugu yangu bwana Kamugisha kutaka kuoa.
Ndio. Okay, ndio.
Bwana.
Ndio.
Nimekuja nikasema nitakapokutana na huyu mzee basi nimkumbushie mawazo yake ni nini katika hilo.
Mimi kwenye ile mawazo yangu ni yale yale tu. Mdogo wako hamna kitu. Anatakaje kuoa bibi kizee kama yule? Inaingiaje akilini?
Ni kweli, lakini sasa kitu ambacho nimetafakari mimi na nikaonelea hichi huenda kikawa na busara baadaye ni kwamba kwa sababu hayo ni maamuzi yake binafsi na yeye ndo ameona kabisa ana uwezo wa kumaintain wanawake wawili, ana uwezo wa kuenjoy kwamba huyu awe mke na huyu awe mke. Nikaona kwani shida ni nini hapa? Kwa nini tusimrizie? Tusimpe baraka zote, ili mradi yeye aoe huyo mke wake, lakini azingatie misingi ya dini kwa wake wawili. Hapo tu mzee wangu.
Unajua Mudi, wewe ni kuita wewe ni pumbafu kama bado una mawazo ya kumsupport mdogo wako kitu cha ajabu kama kile. Jamii nzima inashangaa kitu gani anafanya mdogo wako, na wewe unaniletea hilo hilo. Hebu kuwa na akili bwana. Vipi?
Sawa mzee wangu, tusije tukarumbana, maanake hapa sasa tuko barabarani. Ni kwamba hivi mzee, ukitafakari kwa kina, ashakum sio matusi. Huenda ikawa mke wake Pendo kuna vitu amridhishi, au mke wake Pendo kuna vitu hayuko navyo, ndio maana yeye anavitaka kwa mtu mwingine. Lakini pia mimi na wewe hata kama tutapinga yeye asioe, kwani ndio atooa? Mfano tumegoma sasa, haya asioe, ndio atooa? Tutaumiza vichwa tu, tuache aoe. Aoe.
Sasa nisikize nikwambie ndugu yangu. Kama bado una mambo yako kama hayo, wewe na mimi hatutaelewana kabisa. Jua hili kabisa hatuelewana. Kwani Mudi unakuwa mbaya? Yaani unang'ang'ania? Eh? Wewe unaona kabisa ni makosa makubwa makubwa kabisa pale. Wewe unaona unamsupport, si ndio? Eh? Sasa mimi nasema hivi, mwanangu pale haingia, hakubali chochote. Mimi nakwambia natoka leo. Tusionane na mimi, wala tusiongee kabisa.
Unajua wewe mzee, tusiongee kwa nini sasa?
Kabisa.
Wakati tunajadili jambo la msingi na lenye maana, kwa nini tusiongee? Mzee Mwilu, we mzee, mzee naye anakula bange nini siku hizi?
Hey! Halo, hautuashi, hautuzimii. Waona donge la nini? Kama unaweza bi mkubwa, panda juu kazibe, upo chuchu. Unataka naolewa, hutaki naolewa.
Kajeu. Kikongwe huyu atakuja kufa mdomo wazi huyu, na kumfunga mdomo akamkosa.
Bwana Mudi. Mbona tumekaa kimya tu sielewi nini kinaendelea?
Mzee bwana, kusema ukweli kabisa, mimi nimeamua niwaite, na nikaona sina sehemu ya kuwaita tukakaa tukajadili vizuri jambo letu, ni hapa kwa ndugu yangu huyu. Mimi ni mdogo wangu, Na wote mnatambua kwamba huyu mimi ni mdogo wangu, ninayo mamlaka ya kumwagiza chochote. Lakini nimeona ile situation iliyotokea juzi mimi na wewe sio nzuri. Nikaona kwa nini tusimalize huu mzizi unaotusumbua. Kuna jambo ambalo bwana mdogo amelileta kwenye familia ndilo linalotuchanganya. Na linatuchanganya kweli yani. Mpaka sasa hivi huyu bwana mdogo yeye ameamua kusema anataka kuongeza mke wa pili. Tendo la kuongeza mke wa pili limetuchanganya vichwa vyetu mpaka hatuelewi nini kinaendelea. Tena imetuvuruga haso. Mpaka nakumbuka juzi hapa mzee tumegombana. Umenitolea maneno yasiyoeleweka, lakini nikasema basi tuje hapa tuzungumze ili tupishane na ule ukimya wa mimi na wewe, tukae kama familia. Sijui tunaelewana hapa. Huyu Kamugisha ameamua kuoa. Lakini cha ajabu ni kwamba Kamugisha ameamua kusema kwamba nataka kuoa mke wa pili. Lakini katika hilo nikaona tujadili kuona kwamba huyu kwa nini amesema anataka kuongeza mke wa pili. Maana yake huyu ana nidhamu na amejaribu kutuheshimu, ndio maana ameisema kabisa, kwa sababu angeweza kuoa kwa siri. Hivi si tukatae asioe ama tukubali asioe, maana yake ataoa tu. Na lai, kwa sababu mimi nampenda shemeji yangu, nikaonelea kwamba shemeji, nikuambie ukweli kwamba ukija kupinga huyu asioe, lakini huyu akaoa kwa lazima, basi kitakachotokea ni kibaya. Maana yake wewe utakuja kuwa mchepuko, alafu huyo aliyeolewa ndio atakuja kuwa mke. Kwa maana huyo atakuwa anakimbilia kule, kwa sababu kwako hakuna amani tena. Lakini nikafikiria tena, nikaona mbona swala la huyu bwana mdogo Kamugisha kuongeza mke wa pili limekuwa sio story, linazima, sio story kabisa. Nikaona hapa story iliyopo ni kwamba Kamugisha anataka kuongeza mke ambaye yeye mwenyewe Kamugisha kazidiwa umri na huyo mwanamke. Si ndivyo story ilivyo?
Hey, amemzidi umri sana mamake mzazi.
Au baba unasemaje baba? Au wewe Kamugisha mwenyewe unasemaje katika hilo? Wewe unaona kuna shida gani hapa?
Mimi nadhani tatizo linalokuja hapa ni kwamba mrembo wangu yule ana umri mkubwa. Ndio maana sijui nakatazwa kufunga ndoa naye, sielewi yani.
Ah, whatever. Acha mambo hayo ya mrembo na nini. Ila nikitafakari sasa nikaona kama hii sio story. Maana yake naona kabisa kwamba umri sio kitu, yani ni kama namba tu. Kwa sababu hata kwenye vitabu vitakatifu yanatuambia kwamba Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija. Tena alimuoa katika wakati ambao Mtume ana umri mdogo, amezidiwa na Bi Khadija miaka kadhaa, lakini waliheshimiana, wakapanga maisha na mambo yakaenda. Katika hili mimi niseme tumruhusu kijana aoe, kwa sababu wivu na nafasi yake ndiyo natambua. Najua shemeji yangu ana wivu, kwa sababu mimi natambua kabisa hakuna mwanamke ambaye anakubali kirahisi kabisa kuongezewa mwenza, kwa sababu hata huyo Bi Khadija mwenyewe wakati mtume anataka kuoa moyo wake kidogo uli lakini baadaye akaona sawa, mume akaoa, mambo yakaenda. Kwa hiyo mi niseme tu, kwa sababu umri ni namba, basi ndugu yangu Kamugisha tumwache aoe, tumwache aoe. Au wewe mdogo wangu unasemaje?
Mimi naona ndoa na ifungwe tu.
Unasemaje?
Kama alivyosema bro.
Pendo.
Karibuni.
Pole.
Asante. Shikamoo mkubwa.
Marahaba, vipi hali?
Salama za kwenu?
Safi, maendeleo.
Safi tu.
Pole sana mke wangu.
Asante sana mume wangu.
Naomba kama hutojali ujiandae nikupeleke hospitalini.
Hata hivyo haina haja kwa sababu jana usiku ulivyoondoka kwenda kwa bi mdogo nilikunywa dawa. Na jana ndo kidogo nilikuwa nimezidiwa, lakini leo nimeamka nina afadhali. Kwa hiyo hata msijali.
Okay, haina shida.
Pendo, dada yangu, unavyosema una nafuu, alafu umekula dawa bila hata kwenda hospitali kumwona daktari kweli? Eh?
Kwa dalili nilizokuwa nazisikia inawezekana ilikuwa malaria tu, kwa sababu hata hivyo nilivyopata zile dawa malaria ilipungua. Hata hivyo nina nafuu, wala msijali bi mdogo.
Hapana, mimi leo unajua sikushauri. Sikushauri kabisa, yani unatakiwa uende hospitali, uonane na daktari, akupime ajue unaumwa nini ndio upewe dawa utumie. Lakini huu mpango wa kuwa unatumia dawa ovyo ovyo bila ushauri wa daktari, ujue ni vibaya. Unahisi malaria, saa ingine sio. Magonjwa mengi hata UTI nayo ina dalili kama malaria. Eh?
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu.
Wake zangu, ujue kuna picha fulani ambayo naiona hapa, ni picha ambayo ni nzuri sana. Yaani upendo wenu ni mkubwa sana. Lakini tofauti na hilo, niwaambie tu kitu kimoja. Mimi nawapenda sana. Na kila mtu hapa anatambua umuhimu wake. Bi mkubwa una umuhimu wako kwangu, bi mdogo pia una umuhimu wako kwangu. Lakini pia bi mkubwa, mimi nadhani mara ya kwanza huyu mrembo ulikuwa unamchukulia tofauti sana. Lakini sasa hivi naona ushaanza kumuelewa sasa.
Ni kweli mme wangu. Unajua mwanzoni nilikuwa na wasiwasi sana juu ya hii ndoa, lakini Mungu amebariki, imekuwa tofauti na nilivyokuwa nikifikiria. Nina amani tele kwenye ndoa yangu. Mungu akubariki sana bi mdogo.
Amina inshallah, nashukuru na wewe pia.
Asante.
Kamugisha,
Naam.
leo unabaki. Umesikia mme wangu? Leo unabaki kwa dada yangu. Sawa? Umwangalie kwa sababu dada ninavyoongea hivyo, saa hizi ni mchana. Ukifika usiku uko peke yako, ukizidiwa na sisi kule ni mbali, itakuwaje?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Bora ubaki naye umwangalie la usiku la jioni. Ila mimi ninachokwambia siondoki hapa. Nakaa mpaka jioni saa 1 ndo naondoka. Kwanza nataka nikuulize, umekula?
Hapana.
Unaona sasa? Ajala. Itabidi nikupikie, sijui unataka uji, sijui viazi.
Chochote kile bi mdogo.
Vyombo hujaosha, ndani hujafanya usafi, nje hujafagia. Hizi kazi leo zote nataka nizifanye. Maji yapo.
Hamna.
Unaona sasa? Hujachota. Umeona yote nataka nijaze. Alafu leo nataka nitandike kitanda mimi mwenyewe kwa mikono yangu ulale na Kamugisha.
Asante sana. Asante sana bi mdogo.
Ila nakwambiaje dada, kitu kimoja tu bi mkubwa nachokuomba. Zamu si unajua imeanza lini?
Jana
Jana eh? Na zamu siku ngapi?
3
Siku 3. 3 na 3 6.
6.
Uzikumbuke hizo.
Ndio hamna cha bure.
Siku zangu lazima uzilipe ujue.
Bi mdogo na maneno wewe.
Wewe, siku ngapi hizo?
Siku 3
Nakuachia siku 3. 3 na 3.
6. Hamna shida, usijali.
Mwa. Pole dada yangu.
Asante mdogo wangu.
Nakupenda sana dada yangu.
Nakupenda pia mdogo wangu.